Msanii kutoka Tanzania Kusah, unamfahamu?
Ndio.
Msanii mzuri, si ndio?
Kabisa.
Na mke wake Aunty Ezekiel, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna kitu amefanya, tuliona video zimetrendi, ameenda nyumbani ushago, amekutana na rafiki yake wa zamani aliyepoteza miguu, wamefanya ka party, kasherehe kadogo hivi ile yani kukumbuka ya zamani, na watu wamechukulia wanasema Kusah, you are gentleman, umefanya kitu kizuri kukumbuka rafiki yako wa zamani aliyepoteza miguu, si ndio? Na Tanzania hakuna msanii aliwahi fanya kitu kama hicho kukumbuka mandugu zake wa zamani. Kusah ye mwenyewe ndio amefanya kitu kama hicho. Kwako unapata picha gani ama unaambia nini wasanii?
Wasanii naweza nikamwambia akajifunze kwa hilo, kwa sababu mara nyingi unapokuwa msanii haimaanishi kuwa kule ulipotoka hutoweza kurudi, sio? Japokuwa hutoweza kurudi ndio sikatai, lakini sasa kumbuka ulipotoka kule ndo palipofanya uwe hapo ulipo kwa sasa, sio? Kusah ni msanii ambaye tunamjua kuwa ni msanii kama wasanii wenzie, lakini hicho alichokifanya naweza nikasema ni mfano, ya ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine ambao walimtizama na kumuona kama vile yeye.
kwa wasanii wengine
Unajua kuna watu wengi mara nyingi mtu anapofanya kitu kizuri badala mpongeze wanasema kwamba kajipendekeza, sio kajionesha, lakini sio hivyo. Mtu lazima kila kitu hutoka chini kienda juu. Kulikotoka chini kumbuka kupamwagia maji kwa sababu ndo palifanya uwe hapo ulipo kwa muda huo. Ndio. So naweza nikasema ni mfano wa kuigwa na wasanii wengine, wawe wanakumbuka kule walikotoka na kusaidia wengine ambao wako nyuma yao, ndio. Yeah.
Kwa hivyo unasema Kusah umefanya kitu cha maana.
Amefanya kitu cha maana, respect sana. Yeah.
Alichofanya aendelee kusapoti ama hiyo tu imeisha tu hivyo?
Aendelee kusupport. Kama kuna mwingine ambaye anaweza kumkumbuka aenda kamsaidie ili wengine wazidi kujifunza kuwa kule tulikotoka wanasemaga usidharau sana sehemu ambayo ilikufanya ufike sehemu nyingine, sio? Maana mara nyingi huwezi ukajua sababu gani, unaona? Huwezi ukajua sababu gani, kwa sababu yule ulimwacha kule nyuma, alafu pindi mko pamoja mlikuwa marafiki, pindi tu unakuwa juu yake tu kidogo hivi unamsahau. Kumbuka pia kesha anaweza akawa juu yako zaidi. Ya, watu tunabadilika. Ndio.